Rais wangu Samia Suluhu Hassan, nakuja kwako kwa unyenyekevu mkubwa sana, mkubwa mno, kwa heshima kubwa. Hii kesi ya Tundu Antipas Mughwai Lissu si nzuri. Kwa heshima kubwa na kusihi mama yangu, toa tamko, toa kauli, achana na Lissu, mwacha kazurure barabarani, lakini aliyekupa ushauri kwamba atiwe ndani ndiye umkamate umtie ndani. Na kuomba mama, na kuomba wana CCM, sisi ni watu wenye upendo, mwachie. Ikikupendeza useme amina.
Nilijiepusha sana na fedha yoyote kutoka mchango wowote wa mfanyabiashara yoyote. Kama yupo mfanyabiashara yoyote hapa hajanichangia hata shilingi 2 tu, asimame anyoshe mkono. Nilikwepa kwa sababu nilitaka iwe kazi tu.
Hivi nauliza swali, hawa waliokuwa wanapiga makofi wakati wa Magufuli ndio wale waliopiga makofi Mlimani City baada ya kutoa bilioni 10, bilioni 20, ndio wale wale hao wamebadilika? Alafu sisi wanadamu ni wanafiki sana. Mtu akisema hatuchangishi pesa, makofi. Akisema tumepata pesa nyingi, makofi. Sasa mwanadamu afanyweje? Tufanyeje sasa? Tuchangishe mabilioni au tukomae tu man to man, mguu kwa mguu, hakuna kukohoa? Lakini kumbuka, ukipokea pesa ya mtu, ukipokea pesa ya mtu, my friend, ukipokea pesa ya mtu,
Kwenda kwenye mikutano hiyo ya CCM, mnaenda mnaandamana kwa ajili ya ubwabwa, mnaenda mnajazana kwa ajili ya baskeli, kwa ajili ya pikipiki, alafu taifa inadaiwa, mnaambiwa mnafuatwa mpaka kwenye mapombo mlipe. Mkiwa kwenye kitanda mna kwichi kwichi na mumeo na mkeo, mlipie kwa ajili ya kukwichi kwichi, kukwichi kwichi. Kwichi lichi itakuwa haipo tena. Hawatufai. Hawatufai kabisa. Nitaingia live kwenye simu ile nyingine, no, kwenye account hiyo nyingine. Kutokana nini hii account siwezi kuingia mpaka hii account ya Recho. Kwacha ile maandiko alichodangwa. Hii ni Recho tudangwa. Ile maandiko alichodangwa, Recho Dangwa. Ile ndio nitaingia live. Hii nyingine mpaka tarehe kuanzia 18 ndio naweza nikaingia live. Kutokana na siku ile nimeingia live nikaonyesha mapaja yote yanaonekana. Nilikuwa nimevaa kaptula kifupi, that why nimepewa warning hiyo. Ninapenda sana. Lakini naombeni nyewe jamani, mfollow account zangu zote na mview video zangu zote na mwambie friends a friends. Friend amwambie friend amwambie friend amwambie friends kwamba Recho Dangwa yuko hewani. Tumfollow tukasikie mahubiri ya taifa. Nawapendeni sana. Ile mifisadi yote ndio imechukua ile mifisadi ya toka huko kipindi hicho, imeiba pesa serikalini. Ndio Kikwete kaikusanya, we nendeni mkachangie huko. Nendeni mkachangie, si mnajua tena. Wana makesi kama yote yote wameachiwa. Ndio wameenda kuchangia huko. Yaani mifisadi yote ndio imeenda kuchangia CCM. Kama Mange amevyosema. Kwanza mjue kabisa duniani hapa Maskini sisi ndio wengi kuliko matajiri. Maskini sisi ni wengi kuliko matajiri. Kwa hiyo tukisema tuwagomea wa watu, hawana cha kutufanya. Mimi nilikuwa napenda sana Magu, kwa mnaona bala lake. Matajiri walikimbia nchi. Maskini tukawa tunatamba hivi. Tunatamba hivi. Matajiri wamekamuliwa mpaka mapombo, akakimbia kujificha Kenya. Mwenye kukimbia Uingereza, mwenye kukimbia Marekani, mwenye kukimbilia wapi. Kila mtu anaona wewe tumeingiliwa. Aliwaambia siangalii cha mapumbu wala cha matako. Siangalii cha tajiri wala nini, ni kufinyia ndani. Dadi ameuliwa kweli mapema. Na ndio maana bibi mifisadi yote imeamka, imeshikamana. Kwa kama mwaka anavyosema, hata mimi ninavyowaambia jamani, tuwe tunashikamanaga. Napoambia sehemu kuna jambo. Hiyo amesema tarehe 29 19 kwamba kuna maandamano. Lakini utashangaa barabarani pataingia wawili, watatu. Utasikia nyie si mko mbali, si mje muandamane. Si tuko mbali tunaongea, mbona nyie mko karibu hamuongei? Wangapi ambao wako mbali hawezi kutoa sauti zao? Ambao wako mbali hawezi kutoa sauti zao ni wangapi? Ni wengi. Mtu kujitoa ndio kwanza mnaheshimu hilo. Kujitoa kwa ajili ya taifa lake sio kitu rahisi. Kama unajua sisi wa Tanzania tulivyokuwa waoga. Ukiambiwa unavunjwa kidole tu unakimbia. Ukisikia miguu je? Utatamani yani kichwa ndio kwenda kidogo kama mpira pila ufike kule. Tushikamaneni jamani. Mitajiri inashikana, inaungama, inasaidizana. Lakini jueni siku zote wanaopiga kula ni wananchi hawa, sisi maskini ni wengi. Matajiri wakisema wapige kula na sisi maskini tupige kula. Tanzania tuko milioni 60, zaidi ya milioni 60, lakini zaidi ya milioni 50, tuseme milioni 50 wote hatuna kitu. Milioni 10 tu tuseme, sio hata kama wanafika. Ndio wana hivyo visenti. Sasa tukiwagomea sisi wa maskini wa milioni 50 na kitu, watatoboa kweli? Kwenda kwenye mikutano hiyo ya CCM, mnaenda mnaandamana kwa ajili ya ubwabwa, mnaenda mnajazana kwa ajili ya baskeli, kwa ajili ya pikipiki, alafu taifa inadaiwa, mnaambiwa mnafuatwa mpaka kwenye mapombo mlipe. Mkiwa kwenye kitanda mna kwichi kwichi na mumeo na mkeo, mlipie kwa ajili ya kukwichi kwichi, kukwichi kwichi. Kwichi lichi itakuwa haipo tena. Hawatufai. Hawatufai kabisa. Nitaingia live kwenye simu ile nyingine, no, kwenye account hiyo nyingine. Kutokana nini hii account siwezi kuingia mpaka hii account ya Recho. Kwacha ile maandiko alichodangwa. Hii ni Recho tudangwa. Ile maandiko alichodangwa, Recho Dangwa. Ile ndio nitaingia live. Hii nyingine mpaka tarehe kuanzia 18 ndio naweza nikaingia live. Kutokana na siku ile nimeingia live nikaonyesha mapaja yote yanaonekana. Nilikuwa nimevaa kaptula kifupi, that's why nimepewa warning hiyo. Ninapenda sana. Lakini naombeni nyewe jamani, mfollow account zangu zote na mview video zangu zote na mwambie friends a friends. Friend amwambie friend amwambie friend amwambie friend kwamba Recho Dangwa yuko hewani. Tumfollow tukasikie mahubiri ya taifa. Nawapendeni sana. Na hicho ndicho malaya mbovu Samia alikuwa anataka Chadema wajitoe ili wachague watu wao waendelee kutuongoza. Kwa sababu kama mnavyojua Chadema akijitoa katika uchaguzi, nchi haiwezi kukaa bila wa viongozi. Kwa hiyo watachukuana wao kwa wao ili waendelee kutuongoza. Mimi ambacho ningeomba Chadema, ambacho ningewaomba, anzeni mikutano muone watu watakavyojaa. Anzeni mikutano za wabunge, za madiwani, za manini, ili waone bala letu. Mnavyoacha hivyo, kwa sababu kama mnavyojua nchi haiwezi kukaa haiongozwi. Kwa hiyo watachaguana wao kwa wao kama hivyo mnavyoona wanachaguana.
Mfanye mikutano, muwape makavu yao. Na vijijini mfanye mikutano, mfanye mikutano yote. Kwa sababu mnapoacha nani mambo ya uchaguzi ndio kama hivyo, watachaguana wao kwa wao kama kawaida, wachaguana kwa wao, watajipa madaraka wao kwa wao, hao mbwa, au mbwa.
Jana nimemsikia Humphrey Polepole anasema ya kwamba kuacha ukuu wa mkoa alafu unakwenda kugombea ubunge ni upumbavu. Sema Humphrey ameshakuwa mjasiri, yani ameshapata momentum sasa hivi ni mjasiri sana sana. Tunahitaji watu wajasiri, haijalishi unakosea au unapatia. Yaani kama Humphrey sasa hivi akiwa labda ni katibu mkuu wa chama, Ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa. Sisemi kwamba anayoyafanya ni sahihi, hapana. Sisemi kwamba anayoyafanya ni sahihi, lakini ni mtu ambaye anaweza akakutolea macho akakuambia bila kujali wewe una cheo, bila kujali sijui una mtandao, bila sijui kujali kwamba utakuja kumwekea sumu. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Tunahitaji front line commanders. Unajua maana front line commanders? Firing line commanders. Ukisikia risasi pa imelia kwake, imepiga kichwani kwake. Kwa hiyo
Jitu lishapotoka huko nje, unaliteua, unaliweka, linakwenda na imani yake ile ile. Nikifika watanijua baada ya miaka 2, mimi nataka niwe somebody nionekane, badala ya kutumikia nchi anajitumikia mwenyewe. Kwa hiyo nendeni katukumbusheni maadili yetu yakoje. Basi nihitimishe.
Oh, sijui chama kimevamiwa na wanaharakati, sijui siwezi kubaki kwenye chama ambacho hakishiriki uchaguzi, sijui hichi chama kisiposhiriki uchaguzi miaka 5 kitakufa. 2019 Chadema haikushiriki uchaguzi, tusidanganyane bwana. 2019 hatukushiriki uchaguzi. Je, chama kilikufa? Chama hakikufa, ni utapeli tu. Nyie mnaoondoka kwenda CCM, sijui ACT, sijui Chauma, hebu pelekeni utapeli wenu huko bwana, msituvunje moyo. Sisi tumeamua kusimama na no reforms, no election. Hichi chama 2019 huyu huyu Mbowe ambaye amekaa kimya akiwa mwenyekiti ndiye aliyetoka hadharani baada ya kamati kuu kuketi na kusema kwamba chama hiki hakitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 kutokana na uchafuzi uliokuwa unafanywa na utawala wa Magufuli 2019. Sasa hatukushiriki ule uchaguzi, tuliuacha. Chama kilikufa, chama kimeendelea kuwa imara. Sasa leo ukikaa kwenye chama unakimbia chama huku ukituambia kwamba unaondoka kwa sababu chama hakishiriki uchaguzi, chama kimekuwa cha wanaharakati. We nenda, tapeli mkubwa wewe. Nenda ACT, nenda hiyo Chauma yenu, nenda huko CCM, peleka utapeli wako huko. Sisi tunabaki hapa, tumesimama na jamii. No reforms, no election. Miaka 5 chama hakitakufa kwa kuto kushiriki uchaguzi. Kama kingekufa, tungekufa 2019. 2019 hatukuwa na kijiji wala kitongoji wala mjumbe wa halmashauri ya kijiji nchi nzima. Lakini pia wabunge tulikuwa nao wachache. Ikumbuke kwamba wabunge 70% walikuwa wameunga juhudi. Wote walikuwa wameunga juhudi. Wale wachache tuliokuwa nao hata bungeni walikuwa hawawezi kwenda. Kila siku ni kukamatwa na polisi, kutolewa nje ya ukumbi wa bunge, vurugu kibao. Leo mnajisahaulisha haya yote, mnakuja na slogan ya kwamba chama kishiriki uchaguzi mnaondoka. Ondokeni, pelekeni utapeli wenu huko, wala watu wahitaji kwenye hichi chama, msitusumbue.
I'm beautiful and I know it. Guys, guys, guys. Samia nimemshika pabaya na grupu lake, nao matapeli, majambazi, majangili. Hebu angalieni mpaka akaunti yangu imefungwa Tanzania isionekane. Mnacheza na mimi nini? Malaya nina wewe. Malaya nina wewe. Wewe unajifanya ni rais wa nchi kulazimisha. Muda wako haupo. Nina wewe malaya mbovu. Ninatamba Japani, mje na wasubiri.
Nimefungua akaunti yangu nyingine ya poa Tanzania, wanaona kila kitu. Mkifunga tena Tanzania, nitafungua tena. Nitafungua na tena na tena na tena. Mtoto wa Kiswahili niache kudunda. Eti kimechowaumiza nimewambia kwamba imemuua nani? Dadi Mago. Dadi Magufuli imemuua kweli. Kikwete Samia. Kumanyoko zenu kabisa. Leo ila poli linani Kikwete. Liko nchi gani limekaa kweli na cheka cheka ovyo. Kisa linakutomba we Samia. Uangalie mume wako akapima watoto wengine DNA. Lime yako limekaa kama vile lishetani tulo lisenge baridi na lenyewe bila kuwa na akili kichwani. Eti imewalaisi watombewa mke kama mtomo mwanamke anatombwa kama pipi mbwa huyo kabisa. Samia anatombwa kama mbwa. Ninaongea kwa herufi kubwa kwa kujiamini. We Samia Suluhu Hassan unatombwa na Kikwete mbele na nyuma. Unafirwa mpaka masikioni maraya. Manyoko kabisa. Ufai kuanzia mbinguni mpaka duniani. Utazikwa hanisi malaya. Utazikwa bila bisumirai kumara mama yako.
Tarehe 7 mwezi wa 9 na itangaza kwenu rasmi kwamba itakuwa siku ya mashujaa wa demokrasia kwa chama chetu. Itakuwa ni siku ambayo tutawaenzi wapigania haki wote waliotangulia mbele ya haki. Ni siku ambayo mwenyekiti wetu Tundu Lissu alipigwa risasi na Mungu akamuokoa kimiujiza. Ni siku ambayo tarehe 6 mwezi wa 9 aliuawa ndugu yetu Ali Mohamed Kibao aliyekuwa afisa wa makao makuu ya chama na akapatikana tarehe 7 kesho yake. Kwa hiyo tumeamua hii iwe siku ya mashujaa wote wa demokrasia kwa chama chetu, na ni siku ambayo tutaisherekea kitaifa. Kwa hiyo natangaza kwa taifa zima, kwa wanachadema popote walipo, tuanze maandalizi makubwa ya siku ya mashujaa. Watu watakwenda misikitini, watakwenda makanisani, na sisi tutaiazimisha kitaifa. Tutatangaza kama ni Dar es Salaam, ambapo picha za mashujaa wote walioumizwa katika kupigania demokrasia ya nchi hii, waliomwaga damu, waliouawa, waliopotea, ambao wametekwa, wakina Soka Deus, kijana mdogo, kijana mwenye maono makubwa, Deusdedith Soka, wakina Mrai, wakina Kipanya, wakina Alphonse Mawazo, wakina Azory Gwanda, wakina Ben Saanane, wote tutakuwa tunawakumbuka kila siku tarehe 7 mwezi wa 9, kila siku ya mwaka. Chadema itasherekea siku hiyo na kuwakumbuka mashujaa hawa wa demokrasia.
Kwani hakuna nidhamu? Kwa sababu moja, viongozi wameshindwa kusimamia nidhamu inavyostahili kusimamia, na ndio maana ni muhimu kumwaga oili mwaka 2025, kumwaga oili ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika umma wa Tanzania ni muhimu kuwa na mwafaka wa kitaifa na uelewa pamoja kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Kupuuza mambo haya ni kuwapuuza Watanzania, na unapopuuza Watanzania katika mazingira kama haya, mmeshatengeneza samahani kutumia lugha hii, nazungumza ni figurative language, ni lugha ya mifano kama hivi. Mmetengeneza vikaragosi, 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 unashindana na vikaragosi, halafu naita huu ni uchaguzi.